Juzi kuna vijana wenzetu pale Vingunguti. Kabla ya juzi kuna kijana mmoja alijitokeza, wakaenda kujaribu kuvunja duka la mtu wakati wa usiku, kukiwa kuna ulinzi shirikishi, wakafanikiwa kumpata kijana mmoja, wakampiga na wakamuumiza. Siku iliyofuata akafariki. Wakajitokeza vijana kwenye mazishi, wakasema lazima wa revenge, walipe baada ya kijana mwenzao kuuliwa. Na yule kijana alikuwa ndio kiongozi wa wezi kwenye ukanda huo. Wamechukia pale vijana, wakamkuta dada yetu moja ametoka kufunga duka lake, na bahati mbaya au bahati nzuri alikuwa mjamzito, wakamchoma visu akapoteza maisha pale pale, hana hatia. Wakaenda kwa kijana mwingine, choma visu, choma visu, wamelazwa hapo hospitali ya Amana. Na jana nimeelekeza gharama zile za matibabu zitalipwa na sisi serikali. Lakini nimewaambia wale vijana kwa message, na washukuru sana kwa kazi mlioifanya. Nimewashukuru kutoka kwenye moyo wangu kwa dhati kabisa. Na baada ya hapo nimetangaza kwamba endeleeni kuwa na amani, fanyeni kazi zenu. Hamji kunisikia tena nalizungumza kwenye chombo cha habari, wala hamji tena kuniona nikiwa nasema kijana huyu amefanya hivi. Kazi itajiishia yenyewe. Na kwa sababu walikwisha onywa na inaonekana wenzangu hawana masikio na wanatamani wanawashwa kuua, basi hakuna shida. Nguvu wanayoitumia itakuwa ni mara 7 ya nguvu walioitumia. Kwa hiyo tuko Vingunguti na tuko na maeneo mengine, na naomba pia niendelee kuwaambia kwamba endeleeni na kazi yenu. Kazi zingine mtuachie. Kazi zingine fanyaje jamani? Kazi zingine mtuachie. Hatujawahi kuishi na vizazi vya namna hiyo. Mtu hana hatia, unamchoma kisu unamuua ili iwaje? Halafu vijana hawa tumewazaa wenyewe, ni vijana wadogo. Kijana mmoja ambaye kati ya vijana wachache tuliowakamata hata miaka 17 hawana, ni miaka chini chini tu hapa. Juzi juzi hapa kuna shule moja pale Kawe, kijana wa form 3 amepigwa kiboko kimoja na mwalimu, akaamua akakimbilia bwenini. Ameenda bwenini akachukua kisu, akaja kwa mwalimu akamchoma visu pale, na yule mwalimu akafariki. Nimekwenda kwenye ile shule na wauliza walimu, mnafuga panya road au mnafundisha wanafunzi? Kwa hiyo pale napo vijana wale chini ya miaka karibu 20 tumekamata wale vijana, mambo wanayoyaeleza ni mazito. Wengine walishawahi mpaka kwenda kwenye mafunzo ya ugaidi, na ni watoto tunaowalea hapa. Hawa nao tumesema wataiona kazi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahitaji kuona nchi yake iko na amani.